Bila shaka hujambo mtazamaji na msikilizaji wa WTV Africana TV na www.africanapost.com. Karibu tuangazie matangazo yetu ya hii leo, na moja kwa moja tunaelekea huko nchini Burundi. Mimi ni Florencia Peter.
Imbere ni heza cyane. Ico iyo turiho turakivuga, hariho abantu bibaza ngo ni ururirimbo. Kugira umenye ko imbere ari heza, ubanza kuraba iyo uvuye, ukaraba aho ugeze, ugaca wiyumvira ingene imbere hazoba ufatiye kuvyo ufise uno munsi.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa nchi yake ina kila fursa ya kuwa na kila kitu duniani na kwamba katika siku za usoni itajikita katika kutoa misaada kwa nchi nyingine. Amesema kuwa Burundi ina utajiri maalum uliopewa na Mwenyezi Mungu, hivyo ni wakati wa dunia nzima kujua kuwa ni wakati wa kupokea misaada. Amesema kuwa wale wanaotarajia Burundi kuwa masikini wamrudishe gerezani kwa sababu analenga kubadilisha historia ya nchi hiyo. Amesema katika mipango yangu sitafanya chochote kuifanya Burundi kuwa nchi isiyohitaji tena misaada, na hilo halitaisha baada ya miaka miwili. Ameendelea kusema tutafanya kila liwezekanalo kwa sababu Mungu ametupa mali hadi hatuombi tena, bali watakuja wengine kutuomba msaada. Rais Ndayishimiye amesisitiza kuwa aliamua kuwashirikisha vijana wa Burundi na wasomi popote walipo duniani ili kuja kuchimba vito vya thamani ili vijazwe nchini Burundi. Amesema tuna viwanda 71 vinavyochakata maliasili zetu. Mungu ameshatufungulia mlango. Tunataka Burundi tusinunue tena kitu kutoka nje, bali wageni waje kununua Burundi. Mkuu huyo wa nchi amesema ifikapo mwaka 2024 watakuwa na viwanda vitatu vya uchimbaji wa madini. Nimefurahi, na anasema huko Burundi kesho wananchi wataamka wanaenda kuotesha anachokiita mti mzuri. Amesema sasa imeandikwa kwamba mbegu ya mustadi haifi na kuoza katika Jehanamu na haioti, lakini inapotoka kwenye mti mkubwa sana ndege wote wa ardhi huijia.
Nk'akarorero ndababwire, uravye ingene twari tumeze mu 2005, niho nkunda guca nerekana aho turabira umutahe twatanguje mu 2005. Nimurabe uno munsi ivyo wavyaye uwo mutahe, kandi bwari ubusa. Raba uno munsi rero ivyo dufise, uca ubifata nk'umutahe. Uwo mutahe rero nawe uzoca wunguka, kuko umurindi ucuba munini kuruta. Ico rero nobwira Abarundi, ntagire usubira gukekeranya, imbere ni heza. Iyo rero abantu menga hariho abantu bamaze kubona ko umenga barihebuye gushika aho biyakira. Abo bantu rero bamenye yuko iyo umaze kuvuga ngo ntaco maze, ndi nta magara, biragenda uko nyene. Nico gituma Abarundi bose boraba neza bakabona ko batakiri hamwe twari turi mu myaka iheze, baca bamenya ko imbere ari heza kandi heza cane.
Kwa kutumia maneno hayo kutoka katika Biblia Takatifu, Rais Ndayishimiye amesema kwamba Burundi itakuja kuwa nchi ambayo dunia nzima itaitegemea kupata msaada. Ikumbukwe mwezi Julai, Rais Ndayishimiye aliwashutumu wakoloni wa Ubelgiji kwa kuficha vito vya Burundi ili wasikate tamaa wakiomba msaada. Amesema walienda na kutuchukua tulipopata uhuru. Walisema kwamba mnapaswa kuzaliwa nyote. Wanatucheka kuwa maskini na wanajua wapi pa kupata utajiri. Tunaendelea kuomba msaada. Rais Ndayishimiye anasema wapo Warundi wanaotumiwa na shetani na huenda wakafikiwa na wageni ambao hawataki Burundi iendelezwe ili kuharibu mradi wa kuzalisha mawe hayo ya thamani. Wapo wanaochukulia anachosema Jenerali Neva kuwa ni kujitakia wenyewe, kwani Burundi inahitaji msaada kuliko wakati mwingine wowote. Maana wananchi wengi wanarusha nzi machoni badala ya kupata vyakula, dawa, sukari, mafuta na mbuzi ambaye anapendwa na wengi, ambayo ni vita miongoni mwa wengine. Na endelea kutufuatilia vyema kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uyafahamu yaliyo mengi.